Hey, hey, halo, habari za asubuhi ndugu wa Tanzania. Leo ikiwa ni Novemba tarehe 26 mwaka 2019 na kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa leo ni asubuhi njema sana ya Novemba 26, tukianza na gazeti letu la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele zinasema kwamba Mlisi wa Mbowe atamba siogopi kufa. Mlisi wa Mbowe atamba siogopi kufa. Ufufuo wa dansi huu hapa. Habari yote utaipata katika ukurasa wa pili kabisa ukifungua gazeti. Mtoto akutwa na maiti za wazazi. Mtoto akutwa na maiti za wazazi ni wa mwaka mmoja, watu wapigwa na butwaa alivyoloa damu chumbani. Maajabu ya kusikitisha hayo jamani. Tuende gazeti la Mwanaspoti leo, kurasa za mbele zinasema kwamba kumekuchwa, Saden atoweka Yanga, Kalengo afyekwa fasta, kisa ni hiki, rasta njia nyeupe, Kitambi apewa msara Simba, Azam noma yachomoa betri kwa Nchimbi. Azam noma yachomoa betri kwa Nchimbi. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti inasema kwamba Pochettino achomoza Arsenal. Pochettino achomoza Arsenal. Mauaji ya Lumumba, Patrick Lumumba andika barua UN aeleza anavyoteswa, ukurasa wa 9. Ukurasa wa 8. Twende gazeti la Mwananchi siku ya leo tulivu sana, kurasa za mbele nasema kwamba Jafo amaliza mchezo serikali za mitaa, CCM yatwaa mitaa yote, vyama vilivyojitoa vyapata viti, wadau wauchambua uchaguzi. Mtifumo Chadema uchaguzi wa kanda, jeshi kuhamia Dodoma makao makuu kujenga kisasa. Aijua baada ya kumuua mpenzi wake kisa wivu. Ajiua baada ya kumuua mpenzi wake kisa wivu. Tukigeuza gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Kilimanjaro Queens haikuwa riziki. Kilimanjaro Queens haikuwa riziki, kwamba sote asiyekubali kushindwa si mshindani. Maxim autaka ubingwa Kagera. Hizo ni dondoo. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele kabisa liyojiri siku ya leo nasema kwamba maaskofu waguswa ziara ya Papa Sudani Kusini. Chadema CUF ACT wanyakua viti mitaa. CCM yashindwa kwa asilimia 99.9. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Taasisi nne za jiwai agizo la gawio. Benki TDB yaipa Tanzania matrilioni miradi ya maendeleo. Kocha mwamuzi kaiua akili Queens. Twende gazeti la Habari Leo upande wa michezo kwa nyuma inasema kwamba kivumbi usiku wa leo Ulaya. Kocha mwamuzi kaiua akili Queens. Kocha mwamuzi kaiua akili Queens. Jeshi la polisi la mdaka mwalimu wa mgambo anayedaiwa kusababisha vifo wanafunzi wake. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele sana lililojiri leo Tanzania ni kwamba CCM yazoa viti vyote vya wenyekiti uchaguzi mitaa. TRA waanika mapato ya kihistoria chini ya JPM. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Kilimanjaro Queens yatema ubingwa, yatwaa tuzo ya nidhamu. Sita kutemwa Yanga. Saa 48 au Sims kubaki au kutupiwa virago Simba. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele nasema kwamba masoko TRA nyumba kwa nyumba, kusaka wamiliki wa nyumba zenye wapangaji lakini hawalipi kodi. Makusanyo ya mapato yafikia trilioni 58.3 miaka minne ya JPM. Magufuli awaondolea kodi ya nyumba wanajeshi. Twende gazeti la Mtanzania kwa sasa nyuma upande wa burudani na michezo nasema kwamba Yanga hesabu kali, pointi 6 zanukia Jangwani ndani ya saa 72. Kenya mabingwa challenge wanawake.
Twende gazeti la Nipashe kurasa za mbele kabisa iliyojiri leo siku ya leo inasema kwamba Magufuli awatangazia neema askari JWTZ wakazi Dodoma. Mhadhiri akiri kotini kuomba rushwa ya ngono. Hahukumiwa. Hakimu atoa onyo kukithiri kwa vitendo hivyo, ataka endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la michezo. Gazeti la michezo na burudani kurasa za mbele nasema kwamba Kenya ya wanyima Kili Queens rekodi. Aussems kutimuliwa mjadala mzito Simba. Kuwekwa kitimoto leo makocha wa zamani wa klabu hiyo wapinga asitimuliwe wasema. Twende gazeti la Majira kurasa za mbele siku ya leo inasema kwamba kishindo cha Mbowe cha tikisa Chadema. Vijana 5,500,300 watangaza kumuunga mkono awanie wenyekiti taifa. Alipiwa fomu, wasema ni kiongozi asiyeyumbishwa na changamoto. Magufuli aridhia maombi ya JWTZ, abeba deni la nyumba. Twende gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nasema kwamba Kenya mabingwa wapya CECAFA wanawake 2019. Gaucho mchezaji bora wa mashindano. Yanga yaweka hadharani kamati mpya ya mashindano. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kufuatilia kila ifikapo asubuhi, na Mungu akijalia tutazidi kukujuza yale yanayoendelea katika taarifa nje na ndani mwa Tanzania.